Mzee wangu mzee Azim Dewji, habari za wakati huu?
Naam, safi. Habari za kwenu?
Salama kabisa, unaendeleaje hapo?
Nimshukuru Mungu na wenzake ambayo wanaweza kuwa gumu kwa 2027, wanaweza kuwa wachezaji hatari kuweza kusaidia taifa.
Sasa mzee wangu mzee Dewji, Max si Mkongo yule, sio Mtanzania bwana.
Oh, okay, basi kuna mchezaji mwingine wa Kitanzania, lakini kama ni Maxi mchezaji mzuri, sidhani kwa kuna mtu anabisha. Badala ya kumpa yeye uraia, unaenda kumpa uraia mchezaji sijui wa Singida nini. Unaona, kama angekuwa hawa wachezaji wazuri, si wangesajiliwa hata Yanga na Simba.
Kweli na
Waswahili wanasema jogoo la shambani haliviki mjini.
Kweli, kwa hiyo ni bora Max Nzengeli aombewe uraia awe Mtanzania kuliko wengine hao.
Na ndio
Max Nzengeli pia awe raia wa Tanzania atatusaidia.
sio pia hawa wengine sidhani kwamba wanastahili kuwa raia wa Tanzania. Mimi binafsi sijui, lakini Maxi anastahili.
Na tuliambiwa pia Simba nao walituma pia ombi lao kupitia kwa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu, nyota 9 wanatamani kubadilisha uraia kuwa raia wa Tanzania. Miongoni mwa wachezaji hao pengine wewe ungetamani kuona mchezaji gani pale Simba angebadilisha awe raia, angeomba uraia awe wa Tanzania na yeye?
Mimi kwa kweli naipenda nchi yangu, mimi sitazungumza kuhusu hilo kwamba tuwe na wachezaji wa nje tumejaza tu kwa ajili ya manufaa ya klabu. Mimi kwa hilo nitaacha. Mimi nataka mchezaji aliyekuwa anastahili kuchezea timu ya taifa ndio apate uraia.
Kwa hiyo hawa wa kigeni tusiwe na heka heka nao kwamba tuanze kuwaombea uraia wakati tuna wachezaji wetu wazawa.
Tuna watu milioni 60, tunashindwa vipi kupata wachezaji?
Kwa hiyo hiyo ni hoja au ni matumizi mabaya ya
Ndio basi
kwenda kuhangaika na wachezaji wa kigeni wakati tuna wachezaji wengi hapa nchini.
kweli na
Sawa. Bana, mimi nikiwa na kuachaacha mzee wangu mzee Dewji, na Simba bana mnaenda kucheza na Tabora kesho kutwa tu hapo. Nimeona sasa nikasema nikikuacha hivi bila kuuliza hili swali nitakuwa najinyima mwenyewe, na wakati nimekupata kwa nadra, kukupata wewe naye sasa hivi ni changamoto, kazi ni nyingi unafanya. Sasa kwa wakati huu, kwa sababu tumekupata hewani, usiondoke hivi hivi bana. Peleka salamu kidogo kwa Tabora. Nimeona wamewekewa mzigo bonus ya maana sana ili wawafunge Simba, na wao wanasema Simba ndio timu ambayo wanaikodolea macho sana sasa hivi, sababu akiifunga Simba atakuwa amefunga vigogo wote watatu kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara. Mnaingiaje ingiaje?
Nashukuru watu wengine huwa wanakuwa na ndoto za mchana, wakimwona amemfunga mtu basi na huyu itamfunga. Yanga ni tofauti, Simba ni tofauti, unaona. Lakini ni vizuri kuwa na ndoto. Ya pili, wajue kwamba wanapoletea ugumu kwa Simba hawambomoi Simba, wanamjenga Simba, unaona.
Ndio.
Alafu ndio maana kuna watu wengine wanasema oh, ligi ya Tanzania sio ngumu. Nahisi ligi ya Simba ya Tanzania ni ngumu kwa wengine, laini kwa wengine. Kwa hiyo sisi tunafurahi tunapobanwa, kwa hiyo waendelee kutubana.
Kwamba ni ligi ni ngumu na ni rahisi kwa wengine, ila kwa Simba ninyi mnawekewa ugumu. Huo ugumu mnaowekewa ni ugumu gani?
Sio leo, mjue, sio leo, kwa miaka nenda miaka rudi. Ndio maana sababu moja naweza nikasema Simba wanafanya vizuri kwenye mechi za kimataifa ni kukutana na ugumu ambayo wanaupata, inawasaidia kuwa wazuri zaidi.
Ndio. Kuwaimarisha. Kwa maana kwamba hizi bonus ambazo timu zingine zinapewa kwa Simba, kwenu ninyi mnachukulia in positive way, kwa maana ni faida kwenu.
Ni faida kweli.
Inawapa wachezaji upambanaji, intensity, mechi inakuwa tough.
Kwa kweli tunapoenda kucheza nje tunatuona wenyewe kwamba si rahisi kwenda kucheza ugenini na kushinda kule, si rahisi. Si rahisi kwenda kucheza na Angola ambapo Angola aliwafunga wote, alimfunga Waarabu timu zote mbili, alicheza na nani goli 3-3, lakini kwa Simba amekwama.
Kwani
Na kama laiti isingekuwa kwa bahati mbaya ya goli tuliofungwa mwanzoni, tulikuwa tunaobeba tu.
Shemalola aliyochoma.
Tulikuwa tunawabeba vizuri sana.
Sawa. Na kwa hiyo kauli yako kwa Tabora ni ipi? Maana wao wamepania na wanawaambia wanawahitaji kweli kweli nyuki wale.
Nyuki wacha waendelee kuwa na matumaini au tamaa. Sisemi matumaini, nasema ni tamaa tu. Kuna tofauti kati ya matumaini na tamaa.
Kwa hiyo kuna matumaini, wao ni tamaa au matumaini?
Sasa ni tamaa. Wao ni tamaa tu, weza kuwa na wao, mimi nitamfuga dume.
Wanaota wanaota ndoto za muda gani?
Wamekuja wengi kusema hivyo. Labda za mchana mchana hivi za saa 5.
Ndoto za saa 5 zikoje?
Wanafikiria kwamba watamfunga Simba.
Inabidi waamke.
Waamke wa realize kwamba tunacheza na nani, tunachozungumza ni nini. Unaona?
Ndio.
Alafu wakiwa na hamasa kama hizo kwa timu zingine, wanaweza wakabakia kwenye ligi. Lakini wenyewe ni nusu mguu kaburini, nusu mguu ardhini.
Nusu mguu kaburini, nusu mguu
Ardhini. Kwa hiyo natakiwa kitu
lakini mnawekewa tu ninyi, wanawekewa bonus wakiwa wanakutana na Simba bwana. Mbona kwa wengine hatusikii?
ndio hiyo nachokwambia kwamba wakiwa wanacheza hivyo hivyo kwa mechi zingine, ndio maana wanaweza wakawa wako juu.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana na niwatakie kila la heri pia kwa ajili ya kutengeneza timu yenu, na nimeona wakati huu mmepambana kweli kweli. Ubingwa upo?
Inshallah kila kitu ni majaliwa. Mungu akijalia basi tutaipata.
Tuko live hapa kupitia Counter Attack ya Sibuka FM. Nikasema pia tukushirikishe katika hili, maana makundi jana yamepangwa kuelekea AFCON hii 2025. Tumeona Tanzania tumepangwa na Nigeria, Uganda, lakini pia tuko na Tunisia. Hili kundi unalionaje mara baada ya kuona vigogo hao ambao tumepangwa nao? Kipi ambacho pengine tunaweza tukajipapatua papatua nacho? Maana tumeenda AFCON mfululizo hizi hatujawahi kufua dafu, hatujawahi kufanya chochote kwa AFCON hii, kwa kundi ambalo tumepangwa na timu ambazo tumepangwa nazo, kuna lolote ambalo tunaweza tukafanya?
Kwa kundi ni kundi gumu, kundi gumu sana, na hao wote wamebobea na wana wachezaji wengi sana wanaochezea nje ambayo watatumika kwa ajili ya kuja kucheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa bahati mbaya sisi bado hatuna wachezaji wengi ambao wanachezea nje kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo inaweza ikawa ngumu, lakini kinachotakiwa ni sisi kuweka alama. Sasa alama ni kuweka saikolojia kwamba okay, hatuwezi tukashinda, lakini basi tusikubali kufungwa ili turudi na heshima hiyo. Lakini kwa kweli inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu sana. Tumepangwa na Uganda. Wengi wanampigia hesabu kubwa Uganda kwamba huenda tukaweza kuvuna chochote kwake. Kwa nini watu wanampigia hesabu Uganda na sio timu hizi zingine mbili?
Ni kweli kwamba Uganda nao wako kama sisi kwamba hawana wachezaji wengi sana ambao wanacheza nje. Unaona? Na ni kweli kwamba nilichokuwa namaanisha tutafute draw ni kwa wale vigogo wawili. Lakini Uganda mwenzetu ni game ya mtu yoyote kati yetu sisi na wao. Na kila saa tunapocheza nao kuna siku wanashinda wao, kuna siku tunashinda sisi. Kwa hiyo tukiwa na dhamira ya kumfuata, kila mtu ana mnyonge wake, na sisi mnyonge wake anaweza kuwa Uganda. Tukijipanga vizuri tunaweza tukapata pointi 3 kutoka kwake.
Sawa. Ili tuweze walau kujipapatua, maana tumekuwa tukiishia njiani, hatukuweza walau kufika hata makundi pengine. Kwa awamu hii, kwa namna ambavyo kikosi unakiona na kocha wetu ni mzawa pia, kwa maana makocha wetu ni wazawa, Hemedi Suleiman Morocco pamoja na Juma Mgunda, hawa ni makocha ambao wametupeleka AFCON kwa 2025. Unadhani kwenye selection ya kikosi kipi zaidi kitazamo, kwa sababu hapa sasa ndio muda sahihi kuangalia uzoefu kwa wachezaji ambao wanaweza wakatuvusha?
Kweli makocha wanajitahidi, wanafanya vizuri, lakini na imani moja ambayo
Ndio.
ambayo Tutakuwa kama Simba wanaweza wakawa tunashiriki mara kwa mara kwenye kombe la AFCON kwa ajili naona kuna watoto wadogo ambao wanakuja na ambayo wanaweza wakacheza mpira mzuri tu kwa kimataifa. Kwa hiyo wale ni Watanzania ambao watatusaidia kwenye timu ya taifa.
Katika hili ambalo limeendelea kama vuguvugu kuhusiana na wachezaji baadhi kubadilisha uraia kuwa raia wa Tanzania, mfano Singida Black Stars nyota wao watatu wao sasa ni raia wa Tanzania. Mtu kama Arthur Bada kutokea pale Ivory Coast ambaye alikuwa anacheza ASEC Mimosas, Emmanuel Keyekeh kutokea taifa la Ghana naye sasa amebadilisha uraia ni Tanzania. Hao ni wachezaji baadhi tu ambao wamebadilisha uraia, sasa hivi ni raia wa Tanzania. Unadhani wanaweza wakajumuishwa kwenye timu yetu ya taifa na kwenda kuongeza kitu?
Mimi kwa kweli sijaona, maana huwa sifuatilii mpira wa Singida, kwa hiyo siwajui wachezaji walivyokuwa na uwezo, lakini sidhani anatakiwa mchezaji kama unamchukua unampa uraia, basi anatakiwa awe bingwa kweli kweli, sio mchezaji wa klabu ambayo labda kuna mtu tu kapendekeza aweze akapita, lakini anayetakiwa kuchagua mchezaji ambaye anaweza akapewa uraia ni mwalimu wa timu ya taifa na sio mtu mwingine.
Ndio. Na sio mwalimu wa club.
Tunaye mwalimu?
Sio mwalimu wa vilabu, ni mwalimu wa timu ya taifa ndio anapaswa kuangalia huyu anatufaa kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Lakini ndio.
Lakini kila siku tuwe tunaweka utaifa mbele, sio klabu mbele.
Kabisa. Kwa hawa waliopo, kwa sababu tayari ni wazawa na hata ripoti ilitoka tayari kutoka kwenye idara ya uhamiaji kwamba wamethibitisha kwamba nyota watatu Arthur Bada sasa ni raia wa Tanzania, Emmanuel Keyekeh ni wa Tanzania, lakini pia Damaro yule mwingine pia naye pia ni Mtanzania. Uwezo wao ni mkubwa of course wa uwanjani. Unadhani kwenye timu ya taifa wanaweza wakajumuishwa na wakatuongezea chochote, wakaongeza chachu?
Nilivyokuambia mimi siwajui sana, na mimi sitapenda kuzungumza kitu ambacho sijui.
Ndio.
Unaona? Ni bora labda mwalimu amewaona, anaweza akacomment, lakini mimi siwezi nikacomment. Huwa sipendi kucomment kitu ambacho sijui.
Kabisa. Na katika eneo hilo pia pengine tuna awamu hii kwa upande wa AFCON. Hii AFCON inaweza ikaenda kutuongezea kitu, hasa kujifunza chochote kuelekea AFCON ambayo Tanzania tutakuwa waandaaji, Kenya na Uganda ile ya 2027.
Unajua kitu ambacho nimegundua kwamba timu zote za Simba na Yanga wana mabeki wazuri sana, kuanzia namba 1 ukimwacha kipa mpaka namba 5 namba 6 ni wazao ambao wanacheza kwa timu zote mbili. Sasa tunapopungukiwa ni kule mbele. Mimi nilikuwa na shauri mwalimu awe anaangalia namna ya watafuta wachezaji. Wachezaji wapo, ni uvivu tu za hizi vilabu viwili kuto kusumbuka na kwenda mikoani, lakini iliweka maelekezo vile vile kwamba hizo timu zinatakiwa zitumia kwa faida ya taifa. Kwa hiyo tunaweza tukupata, na sidhani kwamba kuna shida sana, bado kidogo tu tutafika huko, manake tuna wachezaji wakina Max, wakina
Umemtaja nani? Max nani? Max wa Yanga? Max Nzengeli?
Ndio.
Kweli kweli. Bwana amesema tunaweza tukafurukuta, lakini hatuna uwezo huo wa kupambana kweli kweli.
Yani against, unajua kwenye kundi ambalo sisi tumepangwa ni kundi ambalo ni gumu sana.
Ndio.
Na huo ni ukweli usiopingika kwamba ukimtazama taifa kama Nigeria ni taifa kubwa sana, lakini pia taifa hilo hilo kama Nigeria ni taifa ambalo ukitazama katika swala zima la mafanikio na overall performance kwa msimu uliopita, unaona kuna daraja kubwa sana ambalo wametuacha. Lakini pia ukiangalia taifa kama Tunisia, Tunisia ni taifa kubwa sana, na Tunisia walikuwa World Cup unajua, ya pale Qatar, wao pamoja na Senegal, Cameroon, lakini pia kama watu watakuwa wanakumbuka vizuri, Ghana walikuwa ni moja ya mataifa ambayo yaliwakilisha bara la Afrika. Kwa hiyo ni miongoni mwa mataifa ambayo hawana hiyo quality ya wachezaji wengi wanatoka nje, yani wao wao kweli kweli. Lakini pia ligi yao ya ndani kuwa imara imekuwa ikiwapa Wakati mzuri wa kuwafanya wao wafanye vizuri sana katika timu ya taifa. Lakini pia ukitoka hapo unaenda Uganda the Cranes. Uganda the Cranes ni timu ya taifa ambayo hivi sasa kuna namna ambavyo unasema wamedrop, lakini ni taifa ambalo ndani ya dakika 90 watakuchallenge, watakupa mechi kweli kweli. Na nafikiri miaka ya nyuma ilikuwa sisi tukikutana na Kenya, Uganda bado kwetu ni game tough, sio? Lakini sasa hivi tunavyozungumza hapa, Uganda pamoja na Kenya tukikutana nazo mechi zetu kabisa uwanjani, yani yoyote yule anapata matokeo kirahisi sana. Na unajua kabisa ili ufuzu kwenda hatua inayofuata hautakiwi kukusanya alama tatu za Uganda tu basi, kwa sababu ni alama ambazo unaweka 50-50. Yani mfano mimi sasa hivi ukiniuliza, nakwambia Uganda na Tanzania 50-50, yeyote anaweza akachukua alama, sio?
Yeah.
Sasa imagine Tanzania umechukua alama au mmegawana alama, kinachofuata ni timu gani? Anafuata Tunisia. Je, tuna asilimia ngapi ya kubeba alama mbele ya Tunisia? Anayefuata mwingine ni nani? Anafuata Nigeria. Tuna asilimia ngapi ya kubeba alama mbele ya Nigeria? Kwa hiyo utagundua game hizi mbili kwa maana ya haya mataifa mawili ni mfupa mgumu sana kwa Tanzania. Sasa unapokwenda vitani, siku zote wanasema usikubali kushindwa kabla hujaingia vitani, sio? Andaa silaha zako, kwa sababu unajua kabisa aina ya mtu ambaye anaenda kupigana naye anatumia gobole. Ukienda na manati unajua naenda kufa tu kabisa, hiki rahisi kabisa, kwa sababu always manati utarusha jiwe la kwanza utamkosa, na pia atakufumua na gobole, shughuli yako imeisha. Kwa hiyo sasa tunakwenda kucheza na taifa ambalo kwa lugha nyepesi wao wanatumia magobole, sisi tuna silaha za kawaida. Sasa tunafanyaje kumshinda mtu ambaye anatumia gobole, si ndio?
Ndio.
Hapo ndo tunarudi kwenye mipango sasa, mikakati kwamba je, tunajiandaa vipi kucheza dhidi ya Tunisia? Sio kwamba kwenye football haiwezekani kupata alama tatu mbele ya Tunisia. Inawezekana, ila umejiandaa vipi? Utayari unao? Sio kwamba haiwezekani kupata alama tatu mbele ya Nigeria. Inawezekana, ila kuna ugumu kwa sababu Nigeria wametutangulia kwa muda mrefu kwenye hilo eneo la ubora, quality, sijui wachezaji nini, udhoefu na kila kitu, si ndio? Kwa sasa tuna kazi ya ziada, tuna kazi ya ziada kweli kweli, hasa kutoka kwenye benchi la ufundi kufanya kwanza selection ambayo itakuwa sahihi zaidi, ambayo atakwenda kutupa game nzuri sana. Kwa nafikiri AFCON iliyopita tumeona namna ambavyo tulishindwa kufanikiwa kwenda hatua inayofuata. Tulikuwa na nafasi kabisa, lakini tulivyokuwa tukikaa hapa kwenye viti vya uchambuzi nasema DR Congo hapana, Zambia kidogo tunaweza tukaishi nao, lakini kwenye pitch ukiangalia tulikuwa na nafasi ya kufanya vizuri, sio? Inawezekana tulipoteana, tuna pressure tukapoteana kwamba tuna wachezaji wengi tumewaita ambao ni mara ya kwanza national team, lakini pia kocha alikuwa anafanya selection gani kuelekea mechi husika. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imetufanya sisi tukashindwa kwenda katika hatua ya robo finali. This time around hivi vitu vinatakiwa vipangiliwe mapema kwamba bwana, selection hii hapa, mpango mkakati wetu kama makocha huu hapa. Sasa tunakwenda kufanya vipi mbele hizi timu? Tukafanye ABC, kinachowezekana basi tukavune, kinachoshindikana tutarudi tena kujipanga kwa ajili ya AFCON ijayo. Kwa hiyo nafikiri ni mfupa mgumu sana, tusikae hapa tukadanganyana na kupeana siasa. Ni ukweli kwamba wapinzani ambao tumepangwa nao kwenye kundi letu binafsi umekuwa mfupa mgumu sana. Nadhani mara ya mwisho mtu ambaye alikuwa anaenda kama underdog kwenye kundi akaonyesha ubora mkubwa, I think alikuwa Cape Verde msimu uliopita, alikuja na hiyo surprise, lakini pia Komoro, AFCON ya pale Cameroon Yes, hayupo awamu hii.
Na Cape Verde wa Mwe hayupo.
Cameroon pale alikuja na surprise timu ya Komoro kama unakumbuka, eh?
Yes, sana.
Komoro walikuwa moto sana. Kumbuka beki alienda golini akawa ndo kipa na